Sheha wa shehia ya Kwa Wazee ndugu Abdulrahman Omar Kasongo amewataka wanajamii kufuata utaratibu wa kutupa taka sehemu husika ili kuepukana na uharibifu wa mazingira pamoja na maradhi mbalimbali yanayoambukiza. Ameyasema hayo wakati alipokuwa na vijana wa kikundi cha Yono Action Mark wa mradi wa mabadiliko ya tabia ya nchi huko Amani kwa Wazee wilaya ya Mjini Unguja, akitoa pongezi kwa elimu iliyotolewa kwa jamii kuhusiana na mazingira kuyaweka safi pamoja na kupata manufaa makubwa ya kupata elimu ambayo itawasaidia kuepukana na maradhi ya mlipuko.
Vijana wetu wa Yuno wamekuja kutukomboa ndani ya sheria yetu, kwa sababu sheria yetu ilizidiwa na uchafu uliokithiri, lakini kwa bahati nzuri wamekuja kutusaidia na kutukomboa. Sasa hivi tumekuwa na utaratibu wa kuchukua taka ndani ya majumba na tukazikusanya pahala maalum ambapo tulipopatenga. Kwa hivyo tunawashukuru sana. Jingine ni kwamba pia wamekuja na rai nyingine ya kuleta ukombozi katika eneo hili ambalo zamani lilipokuwa, nadhani ulikuwa kama unapita basi unafunga pua, lakini sasa hivi tutakuwa eneo hili ni la kutoa harufu nzuri, na alafu litakuwa ni eneo ambalo wanafunzi wetu wa skuli watapata nafasi ambayo ya kuja kukaa, kujisomea na kufanya revision ili kuona kwamba tunaweka maendeleo ndani ya sheria yetu ya kwa wazee.
Naye kiongozi wa kikundi cha Yono Action Mark ndugu Zuleha Othman Ramadhan amesema madhumuni ya mabadiliko ya tabia ya nchi ni kuwafanya wanajamii kuelewa elimu inayotolewa kuhusiana na mazingira kuyaweka kuwa safi ili na wanafunzi wapate sehemu nzuri ya kuweza kujisomea.
Tunajishughulisha na mambo ya taka ambazo zinawekwa majani na majumbani. Tunatoa majumbani kuleta majalalani ili kuzisanifu taka, maana taka ni fursa, fursa ambayo vijana wengi hawaijui. Ila kwa sisi hapa tumekaa tumejadili na kujishauri kwamba tufanye nini ili tuingize kipato katika hili jambo la ajira. Tumeona bora tutumie fursa hii ya mabadiliko ya tabia nchi kuweka taka mazingira yetu safi na nchi yetu kuwa ya kijani. Taka tunapokuwa tunazitoa majumbani tukuleta kwenye dampo, tunazisanifu. Tunabagua taka ozo na taka hatarishi na kufanya taka ozo kufanya mbolea, na pia tunachukua makaratasi pamoja na maboksi kutengeneza mkaa, na pia tunafanya taka hizo kuwa ni kipato kwetu sisi.
Aidha, mwalimu mkuu wa skuli ya msingi Nyerere ndugu Mwanaharusi Mrisho Haji amesema kulingana na elimu iliyotolewa kwenye jamii kuhusiana na mazingira itawafanya kila mmoja awajibike katika kuweka mazingira kuwa masafi.
Leo tumefarajika kuja hapa kwenye jaa hili ambalo lilikuwa linatishia amani kiukweli, lakini kwa sasa kulingana na usafi uliofanywa tunaonyesha kwamba kweli kwanza mazingira yanamhusu kila mmoja na kijani ndio inayotakiwa, kwa sababu unatoa mazingira machafu unaweka mazingira yale ambayo yanatakiwa. Kwa hiyo kwenye mradi huu pia umehamasisha wale wanafunzi wetu kuona kwamba kumbe unapotengeneza ile sehemu ambayo ni chafu zaidi, ukitengeneza basi panakuwa ni pahali ambapo panafarajika, na hasa ukizingatia eneo hili lilikuwa ni chafu mno, pahali ambapo panaweza hata pakaleta maradhi. Ni sehemu ambayo kwa kweli ilikuwa ni chafu mno mno mno, hata wanajamii pia walikuwa wanahisi kwamba hii sehemu ni chafu, lakini ndio unajua binadamu wanahisi pachafu, lakini wanaongeza uchafu. Lakini kwa vile sasa pametengenezwa, imani yangu kwamba watapatizama kwa jicho la imani na pia lile lililokusudiwa linaweza likafanyika.
Akizungumza kwa niaba ya wanafunzi, Samira Salum Shafii ametoa shukrani kwa elimu waliopewa na kikundi cha Yono Action Mark kuhusiana na usafi wa mazingira yanayowazunguka. Pia ameahidi kuwa wataendelea kuyasafisha maeneo ili kuwa masafi.
Hapo kabla sehemu hii ilikuwa yani ni sehemu chafu ambayo mtu yoyote akipita huwa anahisi kichefuchefu, anahisi hata kutapika. Ila kwa sasa hivi tunashukuru, tumeona sasa hivi watu wametusafishia sehemu yetu, hapana matatizo. Na jinsi kila baada ya siku ndio jinsi ambavyo mazingira yanazidi kuwa pasafi. Na pia tunashukuru kwa sababu hapo mwanzo hapa sehemu hii au eneo hili palikuwa kiufupi, yani watoto hata walipokuwa wakija zao hapa kuja kucheza palikuwa hapatamaniki, wanaweza kupata maradhi kwa sababu sehemu hii ilikuwa ni sehemu ambayo chafu na vimelea au wadudu wowote wanaosababisha maradhi wangekuwepo, virusi vyovyote.
Ila kwa sasa tunashukuru tena, tunashukuru sana watu hawa ambao wamekuja hapa kutusafishia sehemu yetu na kututengenezea bustani. Tunawashukuru sana tena sana kwa sababu tunaona mabadiliko ya hali ya nchi ambavyo yanavyotokezea.
Madina Omar wa ASAM Online TV.